Naitwa Frenki Habibu Mahimbali. Ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Shinyanga. Siku ya sheria manake ni kiashiria cha kuanza kwa mwaka mpya wa kazi wa kimahakama. Awali ya yote basi nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka kutujalia tena sisi sote kuweza kukutana siku hii na mahala hapa. Lakini pili, kwa niaba ya Mahakama Kanda ya Shinyanga napenda kuwakaribisha sana katika ukumbi huu wa mkutano wa Mahakama Kuu Kanda ya Shinyanga kwa ajili ya kujuzana mawili matatu kuhusu masuala yanayohusu Mahakama ya Tanzania hususan Kanda ya Shinyanga tunapoelekea katika maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini kwa mwaka 2025. Kuelekea wiki na siku ya sheria nchini kwa mwaka huu, tunaongozwa na kauli mbiu itakayojadiliwa kwenye maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini ambayo inalenga kueleza nafasi ya taasisi mbalimbali katika utoaji haki, na kauli mbiu hiyo inasema Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Naamini kwa nafasi zenu kama waandishi wa habari mmekwisha sikia kwamba kuna rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, na kwa maana kwamba kulikuwepo kuna dira ya miaka 25 ya kwanza ambayo ilianza mwaka 2000 inaishia mwaka huu 2025, ambayo ilikuwa ina malengo yake na kwamba wachambuzi wa masuala ya sera na dira wameonyesha ni vipi tumefikia mafanikio makubwa tena kabla ya kufika mwaka 2025. Kwa hiyo sasa tunapoelekea mwaka 2050 ni kwamba tunapaswa pia kuwa na dira nyingine tena ambayo itatuongoza kufikia mwaka huu 2050. Kwa hiyo kauli mbiu hii ya mwaka huu inatusaidia kutumia mikakati na ufanyaji wa maboresho ya mahakama hasa tunapoiendea dira mpya ya matumaini ya mafanikio ya mwaka 2050 ya uchumi wa kiwango cha kati ngazi ya juu. Kama mahakama tumejipanga kufanikisha mpango huo na tutakuwa na mjadala mpana wa kujiangalia kama taasisi, kwa sababu tumekuwa ni mmoja wa watekelezaji wakubwa wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka huu ya mwaka 2025 ambayo tunakaribia kuimaliza. Kila taasisi ya umma inapaswa kujua dhana ya haki madai sio tu swala la mahakamani, swala la mahakama au la kufika tu mahakamani, ila linaanzia kwao na kila mahali. Hatuwezi kukwepa wajibu wetu wa mageuzi makubwa ya kitaasisi na pia kujua umuhimu wa kutafuta wataalamu wa mabadiliko na maboresho katika taasisi kuendea kasi ya maendeleo ya dira yetu.
Kwa jina naitwa Suzi Butondo, ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga mjini. Tunashukuru sana haya maadhimisho ya sheria, kwani yatatusaidia kujua sheria mbalimbali, pia yatapunguza kuondoa migogoro mbalimbali ya kijamii. Kwani kulikuwa na migogoro mingi, lakini baada ya kuanzishwa maadhimisho haya migogoro imepungua na sasa imekuwa ni afadhali. Hivyo tunashukuru sana, kwani tunajifunza mambo mengi ya kisheria. Kwa hiyo hata katika jamii watu wengi wamekuwa wakitambua ya kwamba kukitokea labda mgogoro fulani wanaweza kutatua kwa namna fulani, kwa sababu wamejifunza mambo mbalimbali kwenye maadhimisho hayo. Hivyo tunaiomba serikali iendelee Na haya maadhimisho, na pia itoe matangazo mbalimbali ili wanajamii waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kutoa matangazo haya ili waweze kujua sheria mbalimbali za kimahakama na sheria mbalimbali za kuweza kusaidia hata watu wengine ambao wako pembezoni za mji.
Kwa majina naitwa Evaristi Stefano Kabaro, mkazi wa Shinyanga Manispaa. Kufuatia maadhimisho ya wiki kisheria nchini Tanzania, mimi mwenyewe ninapenda kuwepo kwa maadhimisho hayo, kwani tunajifunza vitu vingi kuhusiana na swala zima la sheria. Mimi mwenyewe hapa swala zima la kisheria mambo mengi siyafahamu, lakini kupitia siku hiyo nafikiri kama tutahudhuria vizuri wa Tanzania au wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwenye maadhimisho hayo, tutajifunza vitu vingi juu ya haki zetu kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.